Manzo mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Jaji Bahati Mwamuye amemwonya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kutoidharau mahakama kutokana na amri yake ya kuwaleta kortini vijana sita ambao waliotekwa nyara na watu wasiojulikana. Katika kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK kikitaka polisi waamrishwe kuwaleta sita hao, Kanja alitarajiwa kuja mahakamani hii leo lakini hakuwepo, huku Jaji Mwamuye akimpa hadi Jumatano ijayo ajiwasilishe. Wakati huo huo, baba ya mmoja wa mateka Gerald Mwangi alifika mahakamani akibubujikwa na machozi ya kutojua aliko mwanaye Billy Mwangi.
Mtoto wangu alichukuliwa kwa kinyozi on 21st Saturday around saa 9 akingojea anyolewe. So when I look around the courtyard, I cannot see my son. I thought he is here. Seriously, who took my son and where is my son?
With a compounded violation. And we are now in the realm of contempt of court. And so, my lord, this is a matter over which the court could sit from day to day.
Produce the body, alive or dead. So let the six people be produced, and then we can have all the time we want to file lengthy affidavits and to have lengthy submissions.
Inspector General wants those guys here, he will bring them. Some of us have been in government, we know how it works.
I want to state this again. The responses this court expects are not the usual. I don't expect to see grounds of opposition stating, I want a substantive response so that we get to the heart of this issue as quickly as possible. The eyes of the people of Kenya are on us, and they're expecting substantive justice.